Naharibu wimbo. Hali ya sasa unapita tu, tabaki kama ulivyo. Mwenye wimbo kanisikia, nimeuharibu. Blaza namkubali sana. Unajua kwenye sanaa ukimkubali mtu sio ujifiche, useme ili ajue kumbe na mashabiki wanamuziki wenzangu. Sio unakaa eti unasema kimoyomoyo. Kimoyomoyo ndo nini? Toa lililoko moyoni, mwambie mtu mimi ni shabiki yako namba moja. Najua tuko wengi namba moja, lakini hiyo namba tukaeni wote namba moja ili tuzidi kuzidisha upendo kwa ndugu yetu, kwa sababu anajua mpaka anakela, anajua mpaka akapitiliza. Na nyinyi mnaoshikashika mikono watu muache hiyo tabia, sio nzuri. Msitushike mikono, tumewajua. H ba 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 H ba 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 H ba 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 ba. H ba ba. Leo nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna watu mnajifanya ni mashabiki wa wasanii, nyinyi ni wanafiki na ni waongo. Shabiki wa kweli si kigeugeu. Nyinyi ni wanafiki, wanafiki wakubwa. Mnatafuta followers, hamna jipya. Mnatafuta followers, eti mimi nampenda fulani, nampenda fulani. Ukipata followers kidogo unachukua matangazo, unaanza kupiga hela, ushabiki unakaa pembeni. Nyinyi ni wapumbavu nyinyi. Ndio maana mimi na enjoy kwa sababu mimi shabiki yangu sio kijana. Mimi shabiki yangu mamako, babako, bibi yako, babu yako na wadogo zako ndio mashabiki wa H Baba. Sinihangaike nini? Najihangaisha na shabiki mnafiki. Hii hatari. Nawakela. Sitabaki kama kaja. Ankuta amalizia mifupa. Bana, karibu Mwanza. Karibu Mwanza. Yaani Mwanza samaki sato ndio jadi yetu. Yankila Msodoki.
Yaani nitabaki kama nilivyo.
Utabaki kama ulivyo.
Ni mwezi hapo. Mimi nikifika mjini nitakucheki. Yaani wiki hii wiki inayoanza tuonane. Sio kwenye sauna.
Sitabaki kama nilivyo.
Dr.
Suti kama suti kutoka Konde Gang for everybody.
Anthony Diallo ambaye yeye yuko kwenye shughuli nyingine katika mkoa wetu wa Mwanza.
Konde Gang for everybody, everybody.
Lakini jana mimi nikamwomba ruhusa, nikamwambia mimi naishi Sengerema na leo Sengerema Buchosa na Sengerema kote kuna uzinduzi wa kampeni.
Vijana wa Konde Gang tunakulaga suti. Hatuigi ila tunaigwa. Nipo kwenye makampeni hapo mzee.
Na mimi kule ndiko nilikoanzia siasa.
Chuma la kuzungukia kwenye mambo yetu, kampeni.
Sasa nyumbani kumenoga, niruhusu niende kwanza nyumbani.
Nzuri bwana. Chagua Magufuli ndio rais bora.
Kwa nimekuja kama mwananzengo kuja kushirikiana na nyinyi katika shughuli muhimu ya kihistoria katika majimbo yetu.
Chagua rais ni huyu John Joseph Pombe Magufuli. Hapo ndo
Kula wanashiba kwa maneno maneno ya kutoa huku kupeleka kule, kuyatoa huku kwenda upande mwingine.
H Baba mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza H Baba.
Sasa leo mwisho.
Sio nyinyi tu, sio nyinyi tu, hata sisi tunaweza. Hii ndio Mwanza bana. Hebu onyeshe kidogo chuma
Narudia, habari ya kuyatoa Upandwa kuyapeleka Kome, kuyatoa Kome kuyapeleka Upandwa, kuyatoa Maisome kuyapeleka yamekwisha.
Inatosha. Kwenye kampeni za ndugu yangu. Mambo yanaendelea kama kawaida. Tunaona baadaye.
Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho H Baba bwana ameweza kukifanya kwenye akaunti yake. Kwa hiyo H Baba inavyoonekana ni kwamba ana promote mtu alafu akitoka pale anaenda kula bata sehemu fulani. Unaona bwana amepost anakula burudani hotelini bwana.
Wanakula burudani. Inaonekana analipwa vizuri.
Unajua bana, H Baba muziki unajua kasha, hatuwezi kusema kama muziki unamlipa kabisa kwa sababu tuna wasanii, yani kila kitu ni ujanja ujanja.
Kwanza anaishi kwa ujanja ujanja.
Tunakula kwa ujanja. Sasa yani unajua unatafuta sehemu ambapo unaona sasa hapa pana hiti, sasa hivi hapa hivi kuna moto. Unajua wasanii wa zamani kiukweli tukienda mbele tukirudi nyuma tukabaki katikati. Wasanii wa zamani ni changamoto sana. Walikuwa na majina lakini walikuwa hawapati hela kiasi hicho.
Tunamwona kama nani huyu Hussein Machozi ameelezea bwana vitu mpaka nikahisi kutoka machozi.
Hussein Machozi ya. Ndio ujue kwamba muziki ni changamoto sana. Yaani wasanii
Hussein Machozi na kweli alikuwa amepata machozi kwenye muziki wake
kwenye muziki wake kahangaika, kateseka sana. Hajapata faida yoyote kwenye muziki.
hadi leo.
Zaidi ya elfu ngapi?
60,000 alinunua simu
60,000 toka ameanza muziki. Alinunuliwa simu. Umeona? Kwa maana yake wasanii wa zamani walio wengi. Wakina Feruzi alipewa ndinga na marehemu rais wa awamu ya tatu.
ya Mheshimiwa Mkapa. Sidhani kama tena alipata chochote.
Yeah. Yaani inakuwa ni kikubwa hicho kipata.
Hicho ndio kitu kikubwa nadhani.
Unaona mpaka sasa shapotea. Mtu anakuwa na jina kubwa lakini muziki wake tunaupenda, watu tunaupokea lakini hana kitu chochote. Sasa
Hussein Machozi anasemaje? Mimi natamani watu wanisahau. Wanamwambia watu hawezi kukusahau.
yani kishacha muziki maana.
Anasema mimi natamani watu wanisahau. Akaambiwa kwa nini unataka watu wakusahau? Kwa sababu mimi nishaacha muziki. Ila sasa wananisababisha mimi nitoe muziki. Na nikitoa muziki hao watu ambao wanaonekana kunikubali kipita bwana Hussein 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 Hussein.
Tumekumisi, toa ngoma bana.
Mbona nikitoa muziki haziendi hizo muziki?
Mmenimisije sasa?
Kwa kumbe kuna watu wa mtaani na watu wa kwenye digital platforms.
Kabisa.
Kwa mfano labda kama unavyomwona Juma Nature. Juma Nature anakubalika kinoma kwenye show.
Ya sana.
Lakini let's say labda leo Juma Nature ametoa wimbo, unaweza kabuma.
Ya si unajua.
Chidi Benz angalia.
Na ngoma zake zile.
Anakubalika sana kwenye show.
Ya
Yaani kwenye live kwa watu anakubalika, lakini kwenye digital platform huku unakuta haendi.
sana. Hakuna. Sometimes naweza nikawa nasema kwamba watu walio wengi wala tuseme sio vijana. Yaani walio na Android phones au walio na nili hizi Apple si nini ni vijana walio wengi ambao wasanii wale wa zamani hawafuatilii. Umeona?
Wanafuatilia hawa wapya
Wanafuatilia wale wapya. Yaani wakina Diamond, Harmonize, Rayvanny, Alikiba bado ndo unajua Alikiba tunaweza tukasema ni tunampa hongera sana kwa sababu ni msanii ambao ni wa zamani toka 2006 lakini ka maintain.
bado maintain.
Asivyo na miaka karibia miaka toka 2000 na miaka 14 kwenye alisema 15 kwenye ngoma yake Mediocre nimesikia alisema kwenye game miaka 15 si vitu kama vile.
14. Okay. Okay.
Ni mtu ambaye bado mpaka sasa watu wanamfuatilia. Wakina Mr Blue ni wa zamani sana 2003 lakini mpaka sasa hivi bado wanafuatilia. Ni watu ambao bado yule kitambo sana.
Mr. Blue 2003. Zamani. Kwa hiyo kumbe Mr. Blue amemtangulia Alikiba.
Na Alikiba mdogo sana yule. So anamtaga blaza, anamtaga blaza si nini blaza.
Ah. Ah, zile kaka jamaa kakongwe kumbe.
Yule kitambo sana. Yani ndio ngombe ndio baadhi ya wasanii Bongo ambao walianzisha Bongo Flava, yani ni naye ni miongoni mwa watu akina Bisaxi, yeye kwa kitambo sana. Umeona? Kwa hiyo hao wa zamani walikuwa na mashabiki zao ambao mashabiki zao ndio wakisema kwamba Juma Nature ana show sehemu fulani, watu wanaenda kusema ai Juma Nature ni moto sasa mimi nakubali sasa ngoja niende, lakini huku hivi kwenye mitandao si YouTube wapi hawapo. Umeona? Kuna wale vijana wengi ambao ni wapya ambao walikuwa wafuatiliaji muziki, ameingia amepata simu na akaanza kufuatilia wasanii.
Okay.
Umeona? Kwa ndo changamoto za kina Hussein Machozi wanaanza kulalamika muziki mimi haujanilipa bado naudai sana.
Okay.
Kwa maana yake mimi naamua bora tu unaamua kuacha muziki kwa sababu sio ni faida.
Okay.
Na jina kubwa afu sio ni faida. Kwa hiyo H Baba naye bana kumuonekana anakula bata hivyo, ndio maana mimi nikasema itakuwa mshikaji kama hana biashara, kama hana biashara zake yeye mwenyewe ambazo anazifanya, basi Konde Gang wanakuwa na ambao Harmonize au wenyewe wale Konde Gang wanakuwa wanamlipa vizuri, wanampa chochote, yani apate na yeye chochote.
Analipwa vizuri. Okay. Okay.
Umeona?
Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.